Shalom. Bwana Yesu Kristo asifiwe mpendwa. Nashukuru Mungu kwa fursa hii. Kama we ni mgeni, karibu sana. Kama we ni mwenyeji, please endelea kunifollow. Thank you for support. Just be liking na pia kusubscribe. Kama una swali lolote utauliza, maana Roho Mtakatifu ndio mwenye hekima na maarifa. Anapotupa ujumbe huwa akosangi kuja kujibu. Ehe, kama watu wako na uhitaji, yani wako na maswali, wanataka wajibiwe, lazima Roho Mtakatifu tena atakuja na kujibu maswali hayo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So before niende mbali, ningependa kuongea tu haya ili nimwalike Roho Mtakatifu. Mtakatifu ishie, pokea sifa na utukufu, maana wastahili. Baba, hakika nimekuona, hakika nimeona ukitembea maishani mwangu. Baba, ninakushukuru kwa uhai na uzima, sio rahisi. Nimekugharimu wewe. Kuna wengi wametamani kuiona siku ya leo lakini hawajafanikiwa, but sisi tulio mahali hapa tumeweza kuona siku ya leo. Asante Mungu, pokea sifa Mungu mkuu. Wacha ukanitumie kama chombo. Wacha nikawe chombo cha kudeliver ujumbe wako. Nilete yaliyo yako, na shika wakuu anga, na teka wakuu anga, roho za kuzimu, roho za kujitukuza zinazokuja kunyemelea, zinazokuja kuharibu, kuvuruga. Ninazishika mateka, nafyeka, naangamiza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu. Baba, chukua usukani. Wacha somo hili ukalifanikishe. Nitumie jinsi upendavyo kwa utukufu wako. Wacha tukabadilike mahali pakubwa. Wacha ukawe kiongozi na mwalimu wetu katika maisha haya ya wokovu. Baba, ninakushukuru. Na ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. So tutaenda one on one. Nilikuwa tu nilete the parable ama fumbo la wanawali kumi. Wanawali kumi tuweze kuona kunaendaje. So ukisoma katika Mathayo sura yake ikiwa ya 25 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10. Najua wanawali ni mabikira 10 ama wale nani, the 10 virgins. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Waliotwaa taa zao, walichukua taa zao, yani the lamps, wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi, bwana harusi ambaye ni Mungu. Watano wao walikuwa wapumbavu, na watano wenye busara. Watano walikuwa hawana hekima, wala watano walikuwa na hekima. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wale wapumbavu walitwaa taa zao, lakini wakasahau kutwaa na mafuta. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Wale walichukua, walikuwa yani prepared, wali prepare. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wote walisinzia, wote wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hao wanawali wanafananishwa na Wakristo ambao ni sisi wateule. So kuna wale ambao wako tu katika maisha ya wokovu lakini hawafanyi jinsi Mungu anavyotaka. Yaani hawana Roho Mtakatifu, hawasomi neno, hawafati sheria za Mungu, hawafati amri 10, hawafati utakatifu in its fullness, yani hawafanyi jinsi Mungu anavyotaka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hautii sauti ya Mungu wala umuogopi Mungu. Wewe ni kati ya wale wanawali wapumbavu. So na wale ni ambao ni wanani wamejipanga, wale wa busara ni wale ambao wanaendelea kujisafisha, wanaendelea kujitakasa, wanakaa katika line ya wokovu, wana make sure kila siku wanajitahidi kupitia katika njia nyembamba bila shida yoyote. Yaani hawataki kuacha wokovu wao. Wanakaa katika utakatifu, wanafanya vyote, wanajaribu kufanya vyote ambavyo Mungu anataka. Na hata wanatubu dhambi zao na kufanya vitu vingine vitakatifu ama vinavyompendeza Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wote walienda kuzitengeneza sasa taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu. Kasi unaona wale wapumbavu hawakuwa prepared. Hawakuwa wamejitahidi, hawakuwa wamebeba vitu ambavyo Roho Mtakatifu anataka wawe navyo. Wakati anakuja ambaye ni bwana harusi, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, anaporudi anapata hauko prepared, haukai katika maisha ya utakatifu, hausomi neno, Una muda wowote na mambo kumjua zaidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. We mambo yako ni ile tu kurelax, yani you are more relaxing than seeking the face of God throughout. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So wale wanawali wapumbavu wakaomba hawa, lakini hawa wakasema wamebeba tu yale mafuta ambayo yamefanya nini, yanawatosha wao wale watano. So wakawaambia, hawa wenye busara ndo nasema waliwaambia wale wapumbavu waende wanunue, lakini walipoenda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Unaona, wale ambao walikuwa tayari ndio watakaoenda kumlaki Bwana Yesu Kristo. Wale ambao yani wako tayari ndio watakaokutana na Bwana na kuingia na yeye katika mbingu. Alafu wakaja wale wanawali wengine walikuwa nyuma, walipoenda kununua mafuta wakapata mlango umefungwa. Wakaanza kusema, Bwana, Bwana, tufungulie, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi, basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So neno linatuambia tukeshe, hatujui saa wala siku ya bwana harusi kuja. So niko hivi, mavazi yangu yalikuwa ni machafu, nilikuwa navaa minisketi, nilikuwa naeka manywele bandia, nilikuwa natembea katika njia zisizofaa, nilikuwa natembea katika uasherati, nilikuwa katika uzinzi. Hauja prepare. Utakuwa kati ama miongoni mwa wale wanawali watano ambao walikuwa wapumbavu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So be fully prepared, endelea kutii sauti ya Mungu, endelea kumwogopa Mungu, kuwa na hofu wa Mungu, endelea kukaa katika utakatifu. Make sure umejazwa na Roho Mtakatifu. Na Yesu Kristo asifiwe. Ndiposa upate kuokoka siku za mwisho. Lakini kile cha muhimu ni Roho Mtakatifu atuongoze, maana tukijiongoza sisi wenyewe tutastumble na tutaanguka. Lakini tunapokubali Roho Mtakatifu awe mwalimu wetu, mambo yote yatakuwa rahisi na tutapata, hakuna kitu chochote hakuna vitu vigumu katika safari hii ya wokovu. Hatutapata kuwa safari hii ni ngumu. Tukiwa naye tutaiona ni rahisi, tutaifurahia. Hata mateso yanapokuja, hata dhiki inapokuja, hata vilio vinapokuja, tutaona tuna Mungu, maana yeye ndiye mfariji wetu, yeye ndiye kiongozi wetu. Hatutapungukiwa na furaha. Hata tukiteswa, tukiingia wapi majaribuni, bado tutakuwa na amani, maana tunda la Roho Mtakatifu amani, utulivu, furaha na kadhalika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na tukisoma Yohana Mtakatifu, neno lingine Yohana Mtakatifu, Yesu anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Unasikia, tawi lisilozaa linaondolewa na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. In short, kuna kazi nyingi ambazo Mungu ametuitia kwazo ili tufanye. Kuna manabii, kuna ma evangelists, kuna walimu, kuna wachungaji. Na kuna mitume na kuna kazi zingine nyingi. Wewe kama mteule lazima uinjilistie watu wajue kuwa kuna Mungu. Unaona, anasema tawi lisilozaa analikata na lile ambalo linazaa yeye huzidi kusafisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Ndio hiyo. So kitu ya muhimu ni kuwa tusikize sauti ya Mungu, tutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tufate kile ambacho Mungu anataka sisi tufanye nini, tufate. Yaani tutakuwa tunazaa matunda. Like Mungu akituletea hiki, badilikeni, na wewe unafanya shingo lako kuwa ngumu. Wewe ni kama tawi ambalo halizai matunda. Basi utakatwa na kutupwa motoni. Na kukatwa huko na kutupwa motoni ina maana kuwa utaondolewa na kutupwa kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anaenda na wale ambao wanafanya kazi yake, wanazaa matunda. Ukiambiwa hiki ni kibaya, hakika unakiacha. Ukiambiwa fata njia hii, hakika unafata njia hiyo. Mungu anapenda watu ambao wanatii, wanasikia sauti yake na kutenda kulingana na mapenzi ya Mtakatifu Mungu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
So somo la leo lilikuwa hiyo, nilikuwa tu nakuzia kuzia, but somo la leo nilikuwa nizungumzie kuhusu marination. Marination ni process ambayo vyakula vinasokiwa. Kumarinate iko kwa Kiswahili na iko tu hivyo katika Kiswahili na wengi mnajua. Vyakula vinasokiwa, kama tuseme ni nyama zinasokiwa kwa ingredients ama viungo ama viambata ambavyo ni spices. Ingredients tu nyingi ikiwemo vinegar. Vinegar ni siki kwa wale ambao hawajui, na vinegar inapitia process, inatengenezwa tu jinsi alcohol inavyotengenezwa, pombe. Jinsi pombe inavyotengenezwa, mtaona tu images, nimesahau kuambia. Nitakuwa naweka tu image kwa kila nini nikieleza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So inapitia fermentation ambapo Google inasema inakuja ina lose alcohol, but sivyo, inabaki na some traces of alcohol. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So inapopitia hiyo process, sio eti ina lose alcohol completely, no. Bado kuna traces of alcohol, bado ina some percentage of alcohol, of which wewe kama mtakatifu unapokula vyakula ambavyo viko na kitu hiki ambacho ni vinegar, ama unatumia vinegar katika vyakula vyako, jichunguze sana, maana Biblia inatuambia walevi, wala wazinzi, wala watendao kila aina ya machukizo, homosexuals, hawatairithi mbingu. Sasa mimi sijawahi ona mahali ambapo Biblia imeandika Mungu anaruhusu tule vyakula ambavyo vimetengenezwa kwa pombe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Divai pale ya Kana, Mungu Yesu Kristo alipobadilisha na ni maji yakawa divai katika harusi ya Kana, hiyo ilikuwa tu nini, fumbo. Hiyo imetumika kama fumbo, miujiza ya Mungu. Unaposoma ukiongozwa na Roho Mtakatifu utaelewa. Sio eti sasa tuliruhusiwa kunywa pombe. Unajua watu wengine wanasoma kifungu kimoja ndio wanasimama nacho. Ukitaka kuelewa neno la Mungu, nenda juu kama kuna mistari mingine juu mitano. For instance, kama una defend yourself using that mstari, nenda juu kule ukasome mistari mingine karibu minne, uteremke na chini usome mingine minne. Ndio ukuje sasa uelewe hii verse yako inamaanisha nini. Usikurupukie tu verse moja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tunapoenda katika verse tu moja hatutakuwa na uelewa, na pia kwa vyote Roho Mtakatifu wacha akatuongoze, ndiposa tujue neno linatupeleka wapi na linataka aje. Unaona, sio tu kujifanyia. Unaposoma na akili zako, unapotumia akili zako, hautaelewa, bali utapotea tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuna hii red wine vinegar, utaona tu hapo. Kuna hii ya champagne, kuna ile ya Heinz, kuna ile ya white wine vinegar. Hizi zinapotumika katika chakula, mostly hizi hoteli kubwa kubwa, na hata si hoteli kubwa kubwa pekee, hata hizi ndogo. Kuna hawa wapishi ambao wamesomea hizo vitu, so they use. So hawezi, so inafanya nini nyama inakuwa laini na yenye ladha hii vinegar. Lakini ukiangalia vizuri iko na some percentage of alcohol. Unaona hata zenyewe ziko na wine na wine ni pombe automatically. Champagne ni pombe. Heinz ni pombe. So unaona ukiwa katika utakatifu, ukiwa mteule, umeokoka, we ni Mkristo ambaye umeokoka, haifai utumie vitu ambavyo viko na percentage, viko na alcohol katika mwili wako. So utakuwa unalinajisi hekalu la Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sio vyote vifaavyo, kama vile Mtume Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura yake ikiwa ya 6 kuanzia mstari wa 12. Neno la Mungu linasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Unaona hizi vitu, wacha niseme hivyo, zinaweza kutawala. Kama vile unapotumia hivi vitu vya pombe, kwanza unanajisi hekalu la Mungu, pili unazimisha Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So wewe kama mteule kuwa macho sana. Mtume anasema hapa hatatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Tusome Danieli pale. Danieli kuna vyakula alivyokuwa anakula. Unaona nguvu za Mungu zinafurika Maishani mwake, anang'aa, anaonekana wa kupendeza, anaonekana wa kutabasamu, mwili wake unakuwa mwili nyororo na laini. Lakini hawa waliokuwa wanakula, wanatumia chakula cha mfalme, walikuwa wanaonekana wa kudhoofika, wanaonekana wamechoka, wanaonekana wameparara. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kumbe chakula pia kinaleta uwepo wa Mungu, kinaweza mwakisha Roho Mtakatifu ndani yako ama kimzimishe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kinaweza rekindle the Holy Spirit inside you or chakula kinaweza zimisha Roho Mtakatifu ndani yako. Hata katika shamba la Edeni, mfano mwingine, Adam na Eva walipotenda dhambi wakakula tunda, the forbidden fruit, tunda ambalo walikuwa wameambiwa na Mungu wasile, walijipata wako uchi. Yaani utukufu wa Mungu uliwaondokea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndio nawaambia chakula chaweza kuweka uweponi wa Mungu ama kikuondoe katika uwepo wa Mungu. Nguvu za Mungu ziendelee kukaa ndani yako ama zitoke. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So unapofundisha watu mambo kama haya ya chakula, mtu atumii hekima, mtu afikirii kwanza. Chenye mtu atakwambia ni kuwa soma Timotheo, sijui ni wanatumiaga mostly wako na verse ambayo wanajidefend nayo. First Timothy chapter 4 hapo hapo huwa wanajidefend nayo, wanasema siku za mwisho kutakuja na manabii wa uongo ambao watakataza watu kukula chakula ambacho Mungu amekibariki akakiweka halali. Yaani ninasoma tu off head, lakini najua ni hivyo hivyo inaenda hivyo hivyo. So nyinyi hamtumii hekima. Lazima ukae chini uulize Roho Mtakatifu, chakula hiki ambacho umekitakasa na kukibariki ili sisi kama wateule ama watu tutumie ni kipi? Unasoma katika Biblia, maana kuna verses ambazo zimestate kuna chakula halali ambacho Mungu aliwekea wanadamu. Hata ukisoma Mwanzo ikiwa sura ya kwanza utaona mwanadamu alikuwa ale tu mimea, ale tu matunda pia na sijui miche ya nini. Mwanadamu alikuwa, nitasoma alafu nitawaekea tu hapo some of the foods ambavyo Mungu anataka ambacho chakula ambacho Mungu anataka tutumie. Haya, Mwanzo sura yake ikiwa ya kwanza, kuanzia mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kumiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa anga na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa ninyi kila mmea utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Vitakuwa ndivyo chakula, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukisoma Biblia kuna vyakula halali ambavyo Mungu aliviumba ama aliviekea, alivitengeneza ili mwanadamu aweze kufanya nini? Kula. Lakini sisi ubaya wetu tunakimbililia verse ambazo hata haujui maana. For example tu tuseme hawajui maana ya hizo verses, so anarukia tu mstari kwa sababu wengine wanasema, yeye pia anakuja tu kujoin in without asking, bila kuuliza Roho Mtakatifu, Roho nifunulie hii sura inamaanisha nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio narudia tena, ukitaka kuelewa neno la Mungu ukiongozwa na Roho Mtakatifu, anzanga na verse. Kama verse yako iko katikati, soma zile mistari zenye ziko juu karibu mitano ama minne, urudi tena huku chini, uwache usome upite kwa mstari wako ulio katikati pale, upite huo mstari, nenda chini, teremka hivi. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kuzungumzia ni kuhusu maono ya Peter, jinsi Mungu alivyomuonyesha kuwa chakula chote ni halali. Unaona, sasa utasoma Matendo ya Mitume sura ya 10, alafu uteremke tu hivyo, soma sura yote na uende kwa sura ya 11 utakuja kujua mfano. Kumbe hata maono ya nani Peter kuhusu chakula hakikuwa chakula hiki, chakula chenye Mungu ametutengenezea tule. Ilikuwa ni mfano wa watu, alikuwa anatolea mfano. Yaani ni fumbo, alitumia fumbo pale. Mungu alitumia fumbo. Haikuwa inamaanisha chakula, hata haiko concerned na chakula eti we must eat pig ama tunaruhusiwa kula wanyama ambao ni haram vile Walawi inavyosema. No. No, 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 haihusiani na chakula, inahusiana na mwanadamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So wewe soma hizo sura mbili na Mungu atakuongoza, utakuja kuelewa jinsi Mungu anavyotaka. So pengine nitaongeza tu nikimalizia. Pia kuna sauces ambazo zimetengenezwa tayari na alcohol kama hii Heinz vodka pasta sauces. Unaona, ukienda kwa hoteli kubwa kubwa huwezi jua chakula kimetengenezwa vipi. Ndio kama wewe ni mteule, ndio huwa nasema wewe kama mteule, kama hata uko na pesa, kuwa unaenda tu kwa nyumba unajitengenezea chakula chako. Hizi vitu mostly kwa hoteli kubwa na street foods pia wanaweka vitu zingine ambazo hatuwezi jua ni vitu gani. Na ndio maana unapata ukikula chakula fulani, Roho Mtakatifu anazima ndani yako. Ulikuwa unaomba vizuri, ulikuwa unasoma neno, ulikuwa uko committed katika maisha yako ya wokovu, lakini all of a sudden unaanza kulose nguvu. Chakula pia kinachangia kupoteza nguvu za Mungu ndani yako. Chakula kinaweza leta Mungu karibu, ama kinaweza chakula kizimishe Roho Mtakatifu ndani yako. Mungu ana nguvu, lakini yeye hakai mahali penye kuna uchafu. Mungu ni mtakatifu. Hata ukisoma katika Ufunuo, hakuna kichafu wala kinyonge kitakachoingia mbinguni. Meaning Mungu ni mtakatifu sana kiasi kwamba hakai mahali pachafu. Giza na nuru havipatani kabisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana unapoletewa somo ama unapoletewa mafunuo kama haya, ni muhimu sana kuenda katika magoti na uulize Mungu kama ni kweli. Na automatically it is true because Mungu anasema kichafu ni kichafu, kisafi ni kisafi. Unaona, hakuna kujichanganya, hakuna kukoila hapa. Hivi vitu vimetengenezwa na wine, Sauces zimetengenezwa na pombe, vinegar iko na pombe. So kuna kitu gani hapa tutaficha? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna kitu gani tutauliza Roho Mtakatifu na ashaweka wazi? Tutamuuliza, tutakuwa ni kama yani upumbavu fulani tutakuwa nao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So let us just follow sauti ya Mungu, tukae katika uwepo wa Mungu, tutii sauti ya Mungu, tuogope Mungu, ndio njia zetu ziweze kuwa sawa. Ndio pia hata tukiomba anaweza tusikia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alafu ingine ni whiskey sauce. Hizi picha ndio hizo tu hapo utaona. So mpendwa, barikiwa sana. Hope somo hili ama mafunuo haya yatakusaidia na utaishi maisha mazuri na pia utaokoka. Usisahau kushare, usisahau kulike wala kusubscribe. Amina. Tutaendelea. Mungu akileta ujumbe mwingine tutaendeleza.